Sasa safari hii inabidi tuweke mpango madhubuti kwa ajili ya kuwadhibiti wale, au unalionaje?
Ni swala jema kwa sababu kila kukicha.
Yule tu nikwambia habari huko huko. Tumuelezee ilivyokuwa. Afadhali tumemuona. Twende hapo tukamweleza habari zake.
Karibuni.
Yaani tulikuwa tunakutafuta tukupe habari zako. Sikamwona Malkia anaelekea kwenye jeshi lake la siri. Na kwambia tumemfuatilia huyo, akibandika mguu akinyanyua tuko nyuma yake. Akibandika mguu akinyanyua tuko naye. Yaani tumeenda naye huyo. Yaani mpaka tukofikia huko.
Akipita huku tunaye. Mara tunaona kayayuka alikopitia.
Kwa hizo ndo habari gani mnazoniletea?
Salamu Malkia.
Salamu.
Malkia, leo nimekuja leo, lakini baada ya kuona kwamba unakabiliwa na maadui wengi mno. Una maadui ambao hawako vizuri juu yako, hivyo nikaona kwamba nije nikuone kufikishia taarifa.
Wapo unaowafahamu?
Wapo wengi wengi mno, baadhi yao nawatambua majina, wengi nawatambua majina. Kikundi chote kile kwako sio kizuri.
Sihitaji habari robo robo, nataka habari timilifu. Naombeni mkachunguza alipoelekea kwenye jeshi la siri, kaenda kufuata nini na linaishi wapi? Sio mnaniambia tu mlikuwa mnafuatilia kwa mjue alipoelekea.
Lakini Milaksi, mpaka dakika hii tumeshafikia nusu ya uchunguzi na ndio tukaja kupata taarifa. Ila usijali, sisi tunaenda kumfuatilia.
Nataka habari timilifu.
Na kingine ulisema kile mnachokiona tuambie, na ndio maana tumekuja.
Sawa, lakini habari zilizotimia.
Eh, haya bwana. Ngoja tuende zetu, tukatafuta habari tutakuletea.
Sawa. Sawa. Unaelekea wapi?
Wewe.
Hivyo ndo nikapatwa na uchungu kwamba tuje tuwe pamoja, tuunganishe nguvu ili kuweza kupambana na wale maadui. Sijui kama utakuwa tayari kwa hilo. Kama ukinifanya nikawa kama kibaraka wako tu wa shughuli ndogo ndogo hapa kwako, mimi niko tayari.
Lakini mimi nakuheshimu. Wewe ni mtabiri wetu. Nawezaje kukufanya kibaraka?
Hilo usijali mama, hilo usijali. Mimi kwanza sijali juu ya hilo, bado nitaendelea kuwa karibu na wewe na nitaendelea kukutabilia mengi zaidi.
Sawa.
Utakuwa umenielewa mpaka hapo?
Karibu.
Sawa basi, mimi nitafika muda wowote hapa, muda wote nitakuwa nafika hapa. Kuna lolote la kusaidiana, nitakuwa niko tayari.
Sawa.
Asante Malkia.
Hivi yule Milaksi naye anajivunia nini sana sana? Mtoto mdogo anatusumbua, anatuendesha, anatuendesha.
Halafu yule aliyokuwa naye kama nahisi ni binadamu, halafu kama mara kayayuka.
Hivi mwenzangu, kumbe uliona na wewe hilo eh?
Oh, usikose kuliona tena.
Mimi nahisi yule binadamu ndo anajivunia yeye nguvu zake. Sasa unajua cha kufanya? Tujitahidi tumpate yule binadamu, atakuwa na siri nyingi sana. Anaweza akatusaidia katika mipango yetu.
Haswa hilo ndio la kufanya, tumwibe kwanza yule binadamu wake, halafu ndo tunasonga mbele kwake, asitutanie.
Mtoto mdogo msumbufu atusumbua wakubwa wazima. Hivi ana shida gani yule mtoto? Yule binadamu naona ndo anamtia kiburi yule, anamtia nguvu yule.
Haswa.
Cha kukifanya nakijua. Tujitahidi tumkamate yule binadamu. Ana mambo mengi, atakuwa na siri kubwa sana yule kijana.
Tamchota na yeye yule hatuambii kitu.
Huyo mzee Madunda leo alichotufanya. Yaani katukataa mazima.
Yaani Madunda ndio katukataa kabisa. Lakini naye acha tu mdogo wangu ataingia kwenye laini.
Sikumtegemea yule mzee kama na roho ngumu kama vile.
Atakubali kwenye laini.
Lakini
Madunda hana jimbo.
Lakini tutamtafutia nguvu.
Fanya hivyo. Sasa umekuwa na nguvu za ajabu kuliko kiumbe wote wa kawaida kwa jambo hili ulilolitenda.
Kwa hiyo anapaswa kuanza na kazi gani?
Inabidi aende kwa Malkia.
Akafanye nini?
Akaanze na Malkia.
Haupaswi kumpa kazi ngumu kwanza, kwa sababu unamjua vizuri Malkia. Sio mtu wa mchezo mchezo kama unavyodhani.
Basi inabidi aanze na msaidizi wa Malkia. Baada ya Malkia.
Unamaanisha ni yupi? Maana na wa kiume pia ambaye hajulikani yuko wapi na wala alipoenda kaenda kufanya nini.
Oh, unamaanisha Ngogo?
Ndio.
Basi inabidi aanze na Kulsumu.
Unamjua vizuri Kulsumu. Siku ile tu peke yako alikujambisha pale, alafu unataka aende peke yake. Mpe kazi zingine kwanza. Swala la kwenda kwa Malkia tutashirikiana, maana si kazi ndogo.
Kumbuka nilikwambia kwamba Kulsumu alikuja kwa kushtukiza. Na kumbuka huyu sio kiumbe wa kawaida. Kwanza ni binadamu na ana nguvu zaidi. Na nguvu iliyompa ni kubwa sana.
Lakini pia Malkia ana ulinzi mkali. Ngome yake inalindwa na jeshi la asili ambalo haijulikani liko upande gani. Unadhani peke yake ataweza?
Haijalishi, nguvu alionayo ni kubwa sana.
Sawa. Mara, unadhani unaweza ukaifanya hii kazi vizuri?
Naam, mkuu wangu.
Nenda kajaribu. Kabla ya kuingia kwenye ngome, hakikisha umeangalia ulinzi kwanza. Na ukiwa na tatizo lolote, usisite kutoa taarifa.
Naomba niwahakikishie kwamba siendi kujaribu. Naenda kufanya kazi.
Utajivunia kuwa na mimi.
Sawa, hakuna la ziada tena.
Unaweza ukaenda. Ile nguvu alionayo ni nguvu kubwa sana. Hata angeamua kwenda kwa Malkia moja kwa moja, angemleta hapa.
Hizo ndo tantalila zako bwana. Wewe tu umeshindwa kumleta Malkia.
Sasa mdogo wangu Kauye, mimi naona leo tukae tuongee masuala ya Milax. Maana sielewi kila tunapokwenda.
Mimi itabidi tuongeze bidii tu kwa sababu tumeenda kwa babu Madunda kama vile katolea nje. Haya. Kila tunajaribu kugusa kila mahali inakuwa ni zero. Tumemfuatia Malkia imekuwa bure. Yaani naona mambo yanazidi kuwa magumu tu.
Sasa sikilizeni niwaambie, mimi nimepata wazo, nitawasaidia.
Na kwamba bora wewe umekuja bado tuongezea nguvu.
Nakwambia ninyi msijali wala nini, nitawasaidia.
Na ndio maana tukakuita.
Hawa wanaongea tu mambo yao, wanapanga mipango yao. Hawanisaidii wala hawaji wala hata wazungumzii swala la mdogo wangu. Hawana msaada wowote wa kumtafuta mtoto wangu. Bora niende tu nikamtafute mwenyewe. Hawana msaada kwangu.
Basi kama mdogo wetu kajitolea, tuwe naye pamoja, tutashinda.
Mzee Madunda! Mzee Madunda!
Sema shida yako.
Shida yangu ni moja tu. Shida yangu kubwa ni kumiliki utawala wa Malkia.
Unaweza kumiliki wewe? Hiyo kazi kwangu ni ndogo mno. Ni kazi ya dakika 2 tu hiyo. Lakini na wasiwasi na kule ulikoenda, sijui kama utapata msaada. Wale hawana uwezo mkubwa wa kumiliki kile kiti, lazima unione mimi. Unanielewa?
Ndio.
Lakini sharti hilo moja tu, kiliweza hilo umekaa kwenye kiti kile. Kalete nyeti za Bwana Dizo.
Mbona unanipa sharti gumu?
Kama si binadamu.
Binadamu?
Tena kweli.
Atakuwa kaingiaje katika himaya yetu?
Nimekuambia kama unataka kukalia kile kiti, kalete nyeti za Bwana Dizo. Kama uwezi kiti huwezi kukalia.
Naweza.
Unaweza wewe?
Ndio. Nitazileta kwa mikono yangu miwili.
Nenda kazilete.
Sawa.
Zilete hapa na kitu utakalia.
Eti au atakuwa huyu wa kwetu? Ina Sasa kama wakosi akasikia mambo yetu yote.
Inawezekana.
Tena kweli inawezekana kasikia yote.
Wewe unafanya nini hapa?